Nadhani jamii yetu inajulikana, ndio maana tumependelea haya pia yawe wazi. Kwa hiyo vyombo vipo. Tano ni swala ambalo tayari linajulikana, lakini nalisema nikiwa na furaha na kwa njia nyingine nikiwa na masikitiko. Swala la gari mbili ambazo pia ni juhudi na sisi tulichangia emo. Nilipopata msafara wa kusafiri na Mheshimiwa Mufti alipokuwepo kule kwa ndugu zetu ambao wanazaliwa katika kijiji ambacho na mimi nazaliwa emo, nikawaonyesha kwamba kuna umuhimu tupate gari mbili, gari ya kutembelea Mheshimiwa Kadhi na gari ya kutembelea Mheshimiwa Mufti. Nitaja majina mawili. Alhamdulillah, maombi yalipita. Yalipopita, ni ombi langu kila siku ni hilo. Naweza kuwa nakosea, niko binadamu, lakini huwa natia mbele sana, msitupi pesa, kupeni gari, kitu ambacho baadaye nilaumika katika watu, kwa nini haukuomba pesa? Kwa nini usitupi pesa? Lakini niliwaambia tupeni gari. Mheshimiwa, karatasi ninazo na nitakukabidhi pia kama alikabidhiwa Mufti, lakini sikitiko langu ni moja. Zile gari tulipewa ni gari mbili ambazo nasubutu kusema ni mpya, kwa sababu gari moja ni gari nyeupe, zote ni marke ya Hyundai, marke ya Kikorea ambayo imetengenezwa mwezi wa 3 mwaka 2020, kwa maana hivi 2025 ni mpya. Na gari ya pili ni marke Hyundai imetengenezwa mwaka 2019 mwezi wa 3. Hii ya 2020 ni gari nyeupe, rangi yake ni nyeupe na iko na kilometrage 29,000 na thamani yake ya pesa ilinunuliwa taslimu ni dola 9,360. Na hii nyingine ni gari rangi yake ni silver ambayo wengi tunaita nini, arjab, na rangi ya chuma. Thamani yake ni dola 10,818. Kwa hiyo gari mbili ukitizama thamani yake ni dola 19,957. Bahati nzuri tuko tumeipata, na ndio sikitiko langu. Pesa walizokuwa wamezitoa bazo zilitoka taslimu kwa wadhamini waliotupa gari hizo ni dola 38,908, na wakawa wamesema ya kwamba dola 19,957 ndizo zinanunua gari, dola 12,000 ndo zile ambazo zimetengeneza pale chini. Hizi zinazobaki kati, mkifanya difference hapo utaona kuna pesa zimebaki kati. Wakasema hivi, na ndio hapo mimi nasikitika, tunakuombeni mfanye juhudi yote mtakayoweza, mtafute ruhusa, exemption du paiement ya frais de douane, gari hizo zisilipi ushuru ziingie, lakini ikitokea mkafeli mapema mtufahamishe, ili hii pesa hii ya difference ni haki yenu ikatumike katika hayo masuala pia ya kudedouane hizo gari. Lakini masikitiko yalitokea ambayo mengine hatuwezi kuyasemea kwenye media, tulivyotolewa kwenye COMIBU kabla ya kufika mwisho, na watu hawakutaka kujua juhudi za watu, na wengine wakazivalia hizo juhudi wakati sio wao. Matokeo gari mpaka sasa, taarifa kamili nadhani mnaijua zaidi kwamba tunalazimika sasa Waislamu wa Burundi ndio wachukue uzito wa kulipia hizo gari milioni zaidi ya 40, kama 42, wakati walikuwa watu wangezilipia. Lakini hii pia ni katika juhudi ambayo tulifanya, na hizi karatasi tutakukabidhini. Ama kunako utendaji wa kazi, na haya yote nitakukabidhi mheshimiwa. Tulipoingia tu migogoro huwa haikosi na migogoro huwa inakuwa katika kazi kubwa tuliyoifanya.